Roho Mtakatifu, tunaharibu hizi kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Nani ni makaa hapa? Kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka. Leo tunaharibu kazi zenu, tunazing'oa kila pando, mapando ya laana, mapando ya kichawi, mapando ya miungu, mapando ya uganga, kwa jina yule ambaye ni mgonjwa, yuko Mungu mwaminifu hapa. Wewe una udhaifu, ulikuja hapa una shida, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, simama hapa mbele. Yuko Mungu mwaminifu. Sasa hivi tatizo lako linaenda kuisha. Waangalie watu hao. Wewe ni mwaminifu usiku na mchana, vizazi na vizazi, wakati wote. Huangalii udhaifu wetu Bwana, lakini wewe unaangalia uaminifu wako, unaangalia uaminifu wako. Watu hawa, watu hawa, Bwana uliye mwaminifu, wasaidie, wasaidie, waponye, wahudumie Bwana, wafungue, wafungue. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za giza zilizoko hapa, kila kinachoinuka juu watu hawa, kwa mamlaka na kwa jina la Yesu, kazi zote zinazosimama juu yao haziwezi kuendelea kusimama. Tunaharibu, tunavunja, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila udhaifu, kila laana iliyokuwa juu yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu. Kazi zenu ziharibu, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Yuko Mungu mwaminifu. Nani ninyi? Nani ninyi mnamtesa mtu huyu? Get out! Fire! Nani ninyi? Kwenda, kwenda, kwenda nje haraka. Kwenda haraka. Kwenda haraka. Kwenda haraka. Kwenda haraka. Kwenda haraka. Haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mwacheni mtu huyu. Bwana, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Kila kazi ambazo zimepandikizwa ndani ya maisha ya binti huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kila laana, kila laana, kila laana, kila laana tunaing'oa. Kila laana tunaing'oa. Majini, majini, miungu, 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 mwacheni mtu huyu. Mwacheni mtu huyu. Mwacheni mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Yuko Mungu aliye mwaminifu. Yuko Mungu aliye mwaminifu. Tunaharibu kazi zenu, tunabomoa ngome zenu kwa jina la Yesu Kristo. Kila vifungo, kila vifungo ndani ya binti huyu tunaharibu. Toa vitu vyenu, toa. Toa vitu vyenu. Toa vitu vyenu haraka. Toa vitu vyenu haraka kwa jina la Yesu. Kila pando tunaliharibu hapa kwa mamlaka na kwa jina la Yesu Kristo. Mwacheni binti huyu. Mwacheni huyu binti. Mwacheni binti huyu. Acheni maisha yake. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni mwaminifu. Kile kilichoinuka ndani ya maisha ya mtoto huyu, Mungu ni mwaminifu, ponya kwa jina la Yesu Kristo. Macho yake ambayo hayaoni, Bwana waweza, Mungu rehema, ninaomba kwako Mungu uliye mwaminifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, fungua, fungua. Ninaharibu hizo kazi. Nani ninyi ambao mmeweka kutokuona? Uoni, uoni, kwa mamlaka na kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye mwaminifu, Baba, tunafungua vifungo vya kila namna, tunafungua kila mateso yaliyoko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Bwana waweza, Mungu rehema, wewe ni mwaminifu, weka kuona, mpe kuona, na kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, come on. Maagano ya kila namna, maagano ya kuzimu, maagano ya kuzimu, maagano ya kuzimu, ninyi ambao mmekaa kwa binti huyu na kuharibu maisha yake na ya kwake na ya mtoto wake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka, fire. Nani ninyi? Kwenda nje haraka. Kila laana tunaiharibu hapa, laana zenu zote, come on, fire, kwenda nje, kwenda nje haraka, kwenda nje kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana, kila laana, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kazi za kichawi, kazi za kichawi, hizo laana, moto juu yenu, moto, moto, jia, fire, fire juu yenu, kwenda nje, kwenda nje haraka, kwenda nje, Achia. Achia. Kwenda nje. Ondoka. Ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka. Kwenda nje haraka. Asante Yesu. Tunaharibu kongwa hizi. Tunaharibu hizi kazi. Tunazibomoa hii laana. Hii laana naiharibu kwa jina la Yesu. Ng'oka. Pepo. Fire. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Mungu si mtu, si mwanadamu. Pokea uzima, pokea uponyaji. Yeye haangalii kama tuangaliavyo. Haangalii Bwana kama tuangaliavyo. Kwenda nje haraka. Amwachie Kristo. Roho Mtakatifu, tunaharibu hizi kazi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Na nini makaa hapa? Kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka. Leo tunaharibu kazi zenu. Tunazing'oa kila pando, mapando ya laana, mapando ya kichawi, mapando ya miungu, mapando ya uganga. Bwana aweze Mungu rehema. Tunaharibu kazi za adui. Ng'oka, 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 ng'oka haraka, ng'oka, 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 ng'oka. Kwa jina la Yesu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Come on. Yeye ni mwaminifu. Ng'oka, get out. Fire, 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 fire. Achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia. Achilia, achilia, achilia. Yuko yeye aliye mwaminifu. Yuko yeye aliye mwaminifu. Hamwezi kusimama mahali hapa. Tunaharibu kazi zenu. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Aha. Nani amekuja na huyu? Amekuja na huyu binti nani? Wewe roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka, unaona roho ya nyoka hii? Roho ya nyoka hii. Roho ya nyoka hii. Nyoka, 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 nyoka. Kwa jina la Yesu. Kwenda nje. Moto. Pepo kanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule mwovu, wala kuna kitakacho kwa jina la Yesu Kristo. Haya. Moto juu yenu. Moto juu yenu. Moto juu yenu. Moto juu yenu. Achia. Mwachie haraka. Achia. Moto. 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 Nakanyaga nyoka na nge. Moto. Asante Yesu. Tunaharibu kazi zote. Tunabomoa, tunangoa. Achia. Achia maisha yake. Achia maisha yake haraka. Katika jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka kumtesa tena. Kwenda. Kwenda haraka. Kwenda, kwenda. Potea. Potea. Amshike. Asante Bwana. Umesema tutakayemfungua atafunguliwa, naye atakayefungwa atafungiwa. Ninamfungua huyu dada, ninamfungua na mtoto wake, ninawafungua katika jina lipitalo majina yote. Mungu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwache, mwache, mwache kwanza, mwache. Mwache anafunguka hapa. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Operation inafanyika hapa. Tunatupa nje maagano yote na kazi zote za kichawi katika jina lipitalo majina yote, jina lako Bwana Yesu. Amen. Haya, mwinue. Mateso yako yamefikia mwisho, mwisho kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, njoo pale Pendo. Njoo. Simama tu. Pole sana. Simama tu, usiogope. Usiogope. Huyu dada amekuja na mtoto wake haoni. Sasa sijui mtoto amekuwa haoni kuanzia wakati gani? Tangu azaliwe au ni shida imetokea njiani? Pendo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema kwa sauti, usiogope. Sema amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio Pendo. Pole.
Sawa.
Umetokea wapi?
Natokea Mazuri.
Mazuri.
Ndio.
Huyu mtoto ni wa kwako?
Ndiyo.
Ehe. Mtoto huyu amekuwa na shida gani? Tulia tu, usiogope. Ongea tu. Ongea tu. Mtoto wako wangapi huyu? Tulia. Huyu mtoto wangapi unaye huyu? Mtoto wako wangapi? Anashindwa kuongea eh? Tulia. Tulia, kuna kitu Mungu atakufanya kwa ajili yako. Huyu mtoto wako wangapi? Eh? Unageukia wapi sasa? Bwana mpe kuongea binti huyu. Na kila vizuizi ambavyo adui anavileta hapa vishindwe kabisa katika jina la Yesu. Ninyi mnamzuia kuongea huyu, hamwezi kumzuia tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, ongea. Unaitwa nani? Usishike tu, sema unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Unaitwa Pendo.
Ndiyo.
Aha. Nataka kidogo zungumza habari za mtoto wako hapa. Ana umri gani huyu binti yako?
Ana mwaka na miezi 9.
Ana miaka?
Na miezi 9.
Ana mwaka mmoja na miezi 9.
Ndiyo.
Alizaliwa akiwa katika hali gani?
Nilimzaa mimba ya miezi 6 na wiki 2.
Ulimzaa
Mimba ya miezi 6 na wiki 2.
akiwa na miezi 6 na wiki 2.
Ndiyo.
Kwa hiyo alizaliwa kabla ya muda wake.
Ndiyo. Alikaa kwenye mashine muda wa miezi 3.
Ndio.
Baada ya hapo alipomtoa akanikabidhi, nimekaa naye kama wiki moja, akaja akabadilika. Akaanza kuvimba mdomo, ulimi akautoa nje na macho akawa ameyatoa. Ghafla akakakamaa tu, akawa haanani, yaani anahangaika. Kwa hiyo ikabidi nimrudishe, maana nilikuwa pale pale hospitali. Nilipompeleka tena kwa madokta, wakawa wanamwangalia. Mimi nikawa nimeinama na nikawa naomba. Baada ya kuinama akaniambia madokta, usilie. Sikiliza kwanza kazi ya Mungu itakuwaje. Nikamwambia mimi silii, ila naamini Mungu kanikabidhi mtoto akiwa mzima na naamini atakuwa mzima.
Aha.
Baada ya dakika 15 alipomwangalia akachukua mashine akamwangalia, akamdumbukiza mirija ile ya chakula kumwangalia labda kuna kitu kitakuwa kimekwama. Baada ya hapo wakaniambia mtoto mzima, nikamchukua. Nilipokuja nikakaa naye, kwa sababu nilipotoka pale hospitali alikuwa mguu mmoja unyoki. Akaniambia kwenye nyonga, maana alimpeleka kwenye x-ray, akampiga x-ray 8. Akaniambia mguu mmoja umepishana hapa kwenye nyonga, mifupa na maana wa juu na wa chini. Baada ya kutoka hapa akaniambia mtoto, sisi tunakuruhusu ila mtoto utakuwa unamleta kwenye mahudhurio ya mazoezi. Nikamwambia sawa. Nilivyorudi nyumbani nimekaa naye wiki 2. Nilivyomrudisha tena akaniambia mbona miguu anainyosha yote.
Labda kwa kufupisha habari, baada ya mazoezi alionekana yuko kawaida.
Alionekana yuko vizuri. Baada ya hapo nilivyoruhusiwa nimekaa naye.
Aha.
Baada ya miezi 5 ndo kuja kumtambua mtoto haoni na miguu naye ikawa inatetemeka yote kuanzia kwenye magoti kushuka chini.
Sasa sababu kubwa kabisa ni wewe mwenyewe. Nguvu za giza zimeanzia kwako. Wajua mama akiwa na nguvu za giza au baba zinaweza zikahamia kwa mtoto.
Tatizo lipo kwangu, maana wakati wa utoto nilikuwa nalala nyumbani najikuta nipo makaburini. Na hata baada ya hapo nimeanza masomo baada ya darasa la 7 kumaliza, nimeanza form 1, form 2, nikaanza kusumbuliana na roho za mapepo. Baada ya hapo sikuendelea tena shule.
Kwa hiyo ulikuwa unalala nyumbani unajikuta uko makaburini.
Ndiyo, ni mara nyingi ananiokota hata ndugu zangu ananikuta nimelala tu sijitambui.
Sasa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imesababisha huyu mtoto awe hivyo alivyo. Lakini usilie, kwa sababu wewe unafunguka. Kufunguka kwako wewe na mtoto anafunguka vile vile. Amen. Kwa hiyo usilie. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na uaminifu wako ni vizazi na vizazi. Umeyaona maisha ya binti huyu tangu utoto wake, vifungo vyake, maagano na kazi za kutumikishwa na kuteswa na wachawi. Ndio maana Mungu siku ya leo unamfungua na kumweka huru, lakini sio yeye tu, na uzao wake. Kwa jina la Yesu, kila laana ambayo ilikuwa juu yake tunaivunja leo, tunaiharibu, tunaing'oa. Maagano ya kichawi, kazi za kichawi zilizokuwa juu yake, mateso ambayo yamehamia mpaka kwa mtoto ya kichawi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunazifuta hizo kazi. Mwisho. Yesu ni mwaminifu na wa kweli. Umesema njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Apumzishe huyu dada na mateso yake ya miaka mingi kwa jina la Yesu. Funguka, kazi zing'oke katika jina la Yesu. Roho ya nyoka, roho ya laana ninaivunja kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Funguka, toka Bwana, kazi zitoke. Haya, acha tumbo, acha tumbo haraka, ng'oka. Vitu alivyolishwa huyu, alivyomezeshwa leo vitoke. Mmemezesha nini? Viachie, viachie vitu hivyo. Haya, haya, toka, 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 toka pepo, toka mizimu, uchawi kila namna tunauharibu kwa jina. Asante Yesu, asante Bwana kwa operation. Baba, asante kwa ile mtoto huyu, na kwa jina la Yesu, pepo, nguvu za giza ambazo zimemvaa huyu mtoto na kumfanya asione, kwa mamlaka na kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu wewe unamponya huyu mtoto. Ninaharibu mapando na maagano ya kichawi na ya mizimu ya kila namna ya mwachio mtoto kwa jina la Yesu. Amen. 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 Kuna kitu kinaendelea, kuna operation inaendelea. Anafunguka huyu. Huyu kuna vitu ambavyo alilishwa huko makaburini alikokuwa anakwenda, mambo ya kichawi, vitu hivi vinatoka. Itaendelea kutoka namna hiyo, itaharibiwa hivyo, alafu atakuwa huru kabisa. Hata huyo mtoto, huo uharibifu ambao umefanyika ni wa kichawi, lakini Bwana ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, atamfungua mtoto na mama yake. Amen. Haleluya. Hiyo kazi inaendelea. Shangilie Bwana kwa nini?